Polisi inaendelea kuchunguza kisa kimoja cha kutatanisha katika jengo la Transnational hapa Nairobi, pale bawabu wawili wa kampuni moja ya usalama ya 911 walipoleweshwa na kushikwa na kisunzi baada ya kula biskuti ambazo zinazoshukiwa kuwa na dawa za kulevya. Inadaiwa bawabu hao walilegea na kushikwa na kisunzi pindi tu walipokula biskuti hizo. Ilibidi wasamaria wema kuwakimbiza katika hospitali ya Nairobi West pale hali yao ilipokuwa mbaya. Afisa mkuu wa utendakazi katika kampuni ya Sovereign Group Limited inayosimamia kampuni hiyo ya usalama ya 911, Bernard Ambasa, amewaambia wanahabari kwamba walinzi hao walipewa biskuti hizo na jamaa ambaye amekuwa akiegesha gari lake katika jengo hilo la Transnational.
Sasa akachukua biskuti tatu, yeah, akapatia mmojawapo wa mabawabu, naye akachukua moja kusingizia kwamba anataka kula. Yeah. Sasa akaenda akasema kwamba atarudi baadaye kuchukua gari. Sasa hao askari kwa sababu walikuwa wanamjua, wanamzoea, hawakushuku kwamba hiyo biskuti ingekuwa na kitu chochote kibaya. Sasa baadaye walipokula, ndio sasa wakaanza kusikia kichwa kinawauma na wakaripoti kwa mkubwa wao, alafu wakapelekwa hospitalini.